Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen, amen.
Mungu awabariki sana. Siku ya leo tumeona tulete somo lingine, tuongeze somo lingine kulingana na uhitaji wa watu.
Yes.
Kumbuka tunaendelea na ushuhuda wa tulikotoka. So kuna masomo ambayo yanaendelea huko kulingana na ushuhuda. Lakini leo tumeona tulete somo linaitwa vifungo katika ndoto. Hilo ndo somo ambalo tumelileta, tuanze nalo leo. So tutakuwa tunatembea na vipindi viwili kwa siku, si ndio?
Yes, vipindi viwili kwa siku.
Ushuhuda wa tulikotoka, lakini pia somo la vifungo katika ndoto pia tutakuwa tunalileta. Kwa hiyo kila siku tutakuwa tunarusha vipindi viwili.
Yes.
Tulikotoka na vifungo katika ndoto. Lakini kabla hatujaanza, ninaomba tuweze kuomba.
Amen.
Alafu tuweze kutoa ufafanuzi wa ndoto.
Amen.
Baadaye tukuombee kulingana na chenye Roho Mtakatifu atatuambia. Na baadaye kabisa utamtafuta mtumishi wa Mungu.
Amen.
Umuelezee kuhusiana na nini umekuwa ukiota na unahisi kimefunga maisha yako. So acha tuombe ili tuweze kuungana na watu wote mahali popote mlipo. Mungu awabariki sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo takatifu, Mungu mwenye nguvu, tunakushukuru kwa sababu ya wakati huu ambao Mungu umeuchagua ili tuweze kuwa na kipindi cha ibada katika mtandao ambacho kinaunganisha mataifa yote duniani, kinaunganisha watazamaji popote pale walipo.
Yes. Jina la Yesu Kristo.
Ninaamini Bwana umetutumia sisi ili tuweze kufungua, ili tuwe kama chombo kuweza kuwasaidia watu mbalimbali ambao wanateseka na vifungo. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya wakati huu. Tunaamini Mungu utakwenda kuwaponya watu, utakwenda kuwafungua watu, utakwenda kuwasaidia watu kupitia neno lako. Asante kwa sababu ya kipindi hiki ambacho kinahusu vifungo katika ndoto. Tunaomba Bwana ukawafunulie.
Yes.
Tunaomba Roho Mtakatifu Bwana akawafunulie.
Yes.
Kuna watu waliota ndoto mbalimbali na hawajui maana yao.
Jina la Yesu.
Tunaomba Bwana ututumie sisi pia, ni vyombo vya kawaida, ni binadamu wa kawaida.
Oh, yes.
Tusitumie ufahamu wetu kuwaelimisha watu.
Katika jina la
Baba, tutumie ufahamu wa kiroho.
Yes.
Tutumie Roho wako Bwana atakayetufanya tuweze kuwasaidia watu.
Katika jina la
Kama ulivyosema kwamba umetoa karama, wengine wanajua kunena kwa lugha peke yake, lakini hawajui tafsiri ya kunena kwa lugha.
Bwana,
Na wengine ukawapa, ukawanyima kunena kwa lugha, ukawapa tafsiri za lugha, na kuna wengine ukawapa zote pamoja, kutafsiri na kunena kwa lugha.
Jina la Yesu.
Na sisi kwa nafasi yetu umetupa nafasi ya kuweza kujua maana ya ndoto. Tunaomba Bwana ukatutumie, ukatumie mtumishi wako kwa neno lako katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Kabla ya kuanza somo, hebu kwanza nitangulize na ushuhuda.
Naam.
Roho Mtakatifu alikuwa ananikumbusha kitu kimoja ambacho kinahusiana na ndoto.
Yes. Amen, amen, amen.
Kuna mwaka fulani nilipokuwa mtoto mdogo, I think nilikuwa na miaka 4, niliwahi kuota ndoto ambayo ina ukweli.
Ndio.
Yaani hichi sio kitu ambacho ninatunga kichwani. Nataka kuzungumzia kwa sababu mtumishi wa Mungu anakwenda kutuletea somo linaitwa vifungo katika ndoto. Kuna siku tulikuwa tumelala mimi na mama yangu chumbani.
Ndio, yes.
Wakina prophet na watoto wengine walikuwa wanakaa kwa babu, wengine wanakaa kwa wajomba, na babangu Mwanisenga alikuwa amesafiri. So tulikuwa tumelala peke yetu. Mzee Mwanisenga alikuwa na nyumba, I think ilikuwa ya vyumba viwili.
Ndio.
So tulikuwa tumelala na mama chumbani. Usiku nikaota ndoto, mtu ananiita usingizini.
Ndio.
Sasa wakati nipo kwenye usingizi, nikasikia sauti ikiniita kabisa nikiwa nimelala, Ayubu.
Yes.
Na wakati huo tulikuwa kuna kipindi kwetu kulikuwa na utaratibu, si niseme utaratibu, kulikuwa na kitu kimezuka kwamba ukiitwa hata ukiwa polini peke yako, ukiitwa usiitiki, kwa sababu kuna watu waliwahi kuitwa wakaitika, wakabebwa na mapepo, wakabebwa na wachawi mpaka hawajawahi kuonekana.
Usiitike. Ni kweli.
So siku hiyo wakati nimelala, nikasikia sauti ikiniita nikiwa kwenye usingizi mzito sana. Na wakati huo kulikuwa na ndoto fulani za ajabu ajabu ninazisikia kwenye masikio ya ndani ya kiroho.
Ndio.
Tulikuwa tumelala karibia na dirisha. Na mzee Mwanisenga alikuwa ni mtu jasiri sana.
Ndio.
Kuna nyumba ambayo alikuwa ameinunua iko katikati, iko karibu na makaburi.
Ndio, naikumbuka.
Unaikumbuka? Alikuwa ameinunua sio mbali kama mita 10 kuna makaburi.
Ndio.
Na kama unakumbuka hiyo nyumba ilikuwaga hainunuliwi na mtu yoyote.
Kweli.
Ni baba peke yake alisimamaga akasema, hii nyumba mbona nasikia kila siku inauzwa inauzwa na mbona hainunuliki? Inauzwa pesa ngapi? Wakamwambia ni pesa kiasi hiki. Lakini kwa sababu wewe umejitokeza mtu pekee unayeweza kununua, tutakupunguzia sana. Mzee Mwanisenga akasema hiyo sio shida. Lakini wakamwambia, mzee, uko serious wewe unataka kununua hii nyumba? Akasema niko serious. Kwa nini mnaniambia hivyo? Akasema hii nyumba mzee tunakuuzia, lakini pesa hairudi.
Ni kweli.
Ukitupatia pesa ujue kabisa hairudi, kwa sababu hii nyumba ina mambo ya ajabu, si mchezo.
Ilikuwaga ya mganga wa kienyeji.
Umeona?
Alikufaga na akasema hii nyumba nikifa mtu asijewahi kukaa kwenye hii nyumba.
Kwenye hii nyumba.
Endelea mtumishi wa Mungu.
So acha tuache huko. Nikaota ndoto, mtu ananiita kwenye ndoto. Hichi kitu sijawahi kukisahau mpaka nimekuja kukua.
Ndio.
Wakati nimeitwa nikasikia mtu akiniita Ayubu kwenye ndoto, nikaitika.
Aise.
Nikasema naam. Wakati ninaitika, ukumbuke mimi niko kwenye ndoto, lakini ni ndoto ya ukweli. Nataka watu waelewe hapa kwamba ni kitu ninaitwa. Yaani kuna nusu nimelala, nusu yani niko macho kwenye ulimwengu wa kawaida. So nilipoitika kwenye ndoto mimi nikafikiria ninaitwa live. Nikaitika kwenye ndoto. Kumbe hilo ni kosa kubwa.
Ndio.
Nilipoitika kumbe mama yangu anaonyeshwa maono na Mungu.
Aise.
Mimi ninaota na mama yangu Mungu anamtumia. Anaonyeshwa kwenye maono kwamba wachawi wamekuja kubeba mtoto wako. Akawa naomba katika ulimwengu wa roho. So mimi tulikuwa tumelala hivi, kama unavyoelewa tumelala hivi, mama yangu amelala, mimi nimelala ukutani, mama yangu amelala side hapo. Imagine nimelala, niliamka kama vile sisi kwetu tunaita misukule. Yaani yule mtu unayemuita unaiita nafsi yake vile inainuka ni kama vile haina akili.
Ndio.
Niliinuka nikiwa hivi, nikaenda, just imagine nimefumba macho, lakini ninaona ninakoenda.
Aise.
Hichi ni kitu ambacho sijawahi kusahau mpaka sasa hivi. Imagine sijawahi kumsimulia babangu, hata mama yangu kumbe alikuwa hajawahi kumsimulia babangu.
Aise.
Nimekuja kumsimulia mzee Mwanisenga juzi. Mzee Mwanisenga alishangaa sana.
Ndio.
So nilivyoitwa, imagine nikawa nimetoka kitandani tulipokuwa tumelala na mama, nikaanza kutoka. Ninatoka, nikafungua mlango wa chumbani kabisa, niko kwenye usingizi, lakini ninatoka na nimefumba macho, lakini ninaona na ninatoka.
Aise. Aise.
Nikafungua mlango nikatoka mpaka siti. Nilipotoka siti nikafungua mlango wa nini? Wa kutoka nje sasa. Yaani Mungu alivyo mkubwa.
Wewe ulikuwa unaenda wewe.
Nilipokamata tu kitasa cha mlango kufungua ili nitoke. Yaani kumbe Mungu anamwambia mama, amka haraka, mtoto anachukuliwa na nani?
Na wachawi.
Na wachawi. Ndio mama yangu kushtuka kama vile mtu amemwagiwa maji baridi. Akaniambia, Ayubu, kuja hapa haraka. Unaenda unachukuliwa na wachawi. Ndio akili ni kama vile mtu amefanya nini? Amezirudisha haraka. Mamangu akaja akanivuta mkono haraka. Akafunga mlango, akaniweka kitandani. Akasema, lete mikono yako mwanangu nikuombee. Akashukuru Mungu akasema, Baba, ninakushukuru kwa sababu ya huyu mtoto. Asante kwa sababu umenionyesha wachawi wakiwa wanataka kuchukua mtoto. Mungu asante kwa upendo, kwa kutupenda pamoja na mtoto wangu. Amen. Akanikalisha akaniambia, mwanangu, unajua ni nini wewe? Wewe ulikuwa unaenda. Si unakumbuka Unasikiaga watu wanasema ukiitwa hata kama ni kwenye ndoto usiitike mwanangu. Kuna wachawi huku, lakini Mungu amekusaidia mwanangu. Hakuna kitu kitakupata. Wakati tunachukua shuka, mamangu anachukua shuka anifunike hivi. Sio kitu cha kutunga baba. I think hata wewe mwenyewe unashangaa.
Ndio.
Tulisikia na mama dirishani. Watu wamefanya,
Yaani anapumua huyo mtu.
Unaonaga ile mtu amekosa bahati. Wewe ulikuwa mcheza mpira, unaona venye ulikuwa ukikosa penalti, venye kitu kinakuuma.
Najua. Kabisa kabisa. Kinauma sana.
So ndivyo mtu huyo alibreathe kuona kwamba yani tumekosa, sijui ni nyama, sijui ama ni mtu wa kumtumia.
Na mama anasema kilisikika kishindo kama mtu ameanguka kutoka kwenye bati.
Kishindo kikubwa kwenye bati. Asante.
Ehe.
Asante kwa sababu nakumbuka.
Ndio akapumua, alafu akasema maneno haya, tutaona, si unajifanya unamwombea mwanao, tutahakikisha tumemchukua.
Unamwombea mwanao. Ninataka kusema hivi watu wa Mungu kwamba kinachowindwa ni kile kilichoko ndani yako.
Mm. Ni kweli, ni kweli.
Ndio maana usiwahi kupuuzia ndoto. Kila ndoto ina maana
Kabisa kabisa kabisa.
Haijalishi useme kwamba kuna watu wanapuuzia ndoto, kwamba ndoto ikija anasema umekula maharage wewe.
Mm. Eh, eh, eh.
Ndoto ikija mtu anasema wewe ni mchana wewe.
Mm.
Okay, ni sawa, kuna ndoto za uchovu. Hiyo ndoto ya uchovu obvious, kama mimi nikiota, nikiamka hivi naonaga nimeota ushenzi, achana nao.
Nafikiri tutawafundisha watazijua.
Tutawafundisha.
Eh.
Lakini kila ndoto ina maana yake.
Na maana yake.
So watumishi wa Mungu, niseme tu kwamba karibuni kwenye somo jipya la vifungo katika ndoto.
Mm. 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 Mm.
Mimi ndio huyu ambaye shetani alikuwa anataka kuniangamiza.
Mm.
Mimi ndio huyu sasa mtumishi wa Mungu ambaye shetani alikuwa anataka anichukue niende ujinini huko.
Mm. Mm. Mm.
Maybe kuna nyota ambayo wao walikuwa wameisoma wakajua inafaa kwenye kazi zao, lakini Mungu akasema wewe ni mtumishi wangu, utaimba, utahubiri neno la Mungu.
Walikuwa naitaka ya. Mm. Ndio. Mm.
Sasa mimi ndio mimi sasa.
Eh.
Mungu awabariki, karibuni sana. Karibu mtumishi wa Mungu, endelee na somo na Mungu atakubariki.
Amen. Amen. Ubarikiwe sana kwa ushuhuda mzuri wa kufungua somo letu. Hakika ni ushuhuda wenye nguvu wa kujenga.
Yeah.
Manake walikuwa wamenuia kumbeba huyu bwana. Sasa hivi tusingekuwa naye. Na zamani ukweli Sumbawanga walikuwa wakikubeba unaondoka kweli.
Kabisa.
Na ukiondoka unapotea, ndio unasikia mtu amepotea kwa mazingira ya kutatanisha, hajulikani yuko wapi, kama amekufa au yuko hai.
Yes. Hata mtoto wa anko yetu aliwahi kuchukuliwa Matias, hajawahi kuonekana mpaka sasa hivi.
Hata mtoto wa anko yetu anaitwa Matias. Matias aliwahi chukuliwa kwa mfumo huo huo wa kuitwa, alipoitika kaondoka na hakurudi tena mpaka sasa hivi. Okay, asante sana. Karibuni sana kwenye kipindi cha
Vifungo katika ndoto.
vifungo katika ndoto, somo letu jipya, vifungo katika ndoto. Kabla hatujaangalia vifungo vinavyosababishwa na ndoto, kwanza tujue ndoto ni nini. Ndoto ni nini? Watu wengi wanaota, nimeota ndoto, lakini je, ndoto ni nini? Kwa mujibu wa Biblia, Biblia inasema ndoto ni taarifa ya fumbo inayokuja usiku mtu akiwa amelala. Yaani ile taarifa inakuja ikiwa imefumbwa. Ni fumbo ambalo linakujia, ambalo ili ujue maana ya ile ndoto ni lazima uwe na uwezo wa kufumbua mafumbo yaliyoko ndani ya ile ndoto. Ndio maana walipomuita Daniel aje atafsiri ndoto ya mfalme, Danieli aliwaambia hivi, yuko Mungu mbinguni atakayempa mfalme tafsiri ya hii ndoto na kufumbua mafumbo, maana wenye hekima hawawezi, wala wasomi na wachawi na waganga hawawezi kumpa mfalme tafsiri, ila Mungu mwenye uwezo wa kufumbua mafumbo ndiye atakayeweza kumfunulia mfalme siri hii.
Yeah. Yeah. Mfalme.
Kwa hiyo ndoto inakuja, lakini inakuwa imekuja kama fumbo.
Yes.
Ndio maana ukiitafsiri ndoto vile ilivyokuja hautapata maana halisi.
Kweli.
Lazima ujue hii ndoto imetumia lugha ya picha, unaona, na ile picha inawakilisha nini? Tunaona Tutaona kesho kwenye hili somo Mungu anamwonyesha Yeremia vikapu, anaona vikapu vya tini zilizoharibika na tini nzima, na anasema zile tini zilizoharibika ni maisha wa Israeli walioishi zamani, na zile tini nzima ni Israeli jinsi itakavyoenda kustawi. Unaona zinaonekana tini, lakini kumbe zinawakilisha watu.
Kweli kweli.
Kwa hiyo kabla tujaendelea mbele, nataka nizungumze aina za ndoto. Mtumishi wa Mungu amegusa kidogo, lakini aina za ndoto. Naona aina za ndoto. Chukua karatasi yako au kitabu chako, usichukue karatasi, chukua kitabu maana somo ni refu. Chukua kitabu chako na uandike na kalamu yako, andika, yatakusaidia sana. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia aina ya ndoto. Ndoto ziko aina tano. Ndoto ziko aina tano. Kuna aina tano za ndoto. Kuna ndoto ya kwanza ni ndoto ya kweli. Aina ya kwanza ya ndoto ni ndoto za kweli. Zile ndoto za kweli ndio zile ambazo zinaweza zikaja mtu akaota na kweli kile kitu kikatokea vile vile alivyoota. Hizo zinaitwa ni ndoto za kweli. Haijalishi imeletwa na Mungu ama imeletwa na nguvu za giza, lakini inaweza ikaja ikakupa ukweli wa kitu ambacho ndicho kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho wakati huo. Lakini asilimia katika hizo ndoto za kweli pia zimegawanyika kwenye makundi mawili. Ndoto za kweli zinazoletwa na Mungu kwa ajili ya kuonya, kutahadharisha ama kutoa taarifa ya jambo fulani. Lakini pia kuna ndoto za kweli ambazo zinatokana pia na nguvu za giza. Unaona kabisa wanakuja wanakuotesha mandoto fulani, lakini yanakuwa na ukweli ndani yake.
Kabisa.
Unaona? Lakini aina ya pili ya ndoto ni ndoto za uongo.
Kweli.
Hizo ndoto za uongo mara nyingi zinaweza kuletwa na shetani. Nitatoa mfano mmoja tu na kesho tutaendelea. Mfano wa ndoto za uongo, shetani anaweza kaja kaiona ndoto yako ni nzuri, ndoa yako ni nzuri sana, na akamwingia mwanamke au mwanaume ili awakosanishe.
Exactly. Yeah.
Anamuotesha mmoja kwamba mume wako amekusaliti.
Kabisa, hizo ni nyingi.
Umeona baba?
Nyingi sana.
Mwanamke anaamka, nimeota umenisaliti. Mnaanza kugombana hapo. Umeona? Lakini pia mwanaume anaweza kaota kwamba mke wake amemsaliti na akaona kabisa amemsaliti na fulani, kumbe ni ndoto ya uongo inakuja kwa lengo la kutengeneza mazingira na kuwadanganya.
Kutengeneza mazingira. Na ukiikubali
Ukiikubali
shetani anapata nafasi.
anapata nafasi na yale yote ambayo uliyaona yanaanza kutokea.
Atakuja yanaanza kutokea.
Umenielewa?
Lakini mwanzo ni uongo.
Mwanzo ni uongo. Kwa hiyo kuna ndoto aina ya kwanza ni ndoto ya kweli, aina ya pili ni ndoto ya uongo, aina ya tatu ni ndoto ya uchonganishi, aina ya nne ni ndoto ya uchovu, aina ya tano ni ndoto ya mawazo.
Yeah. Okay. Labda before uendelee.
Karibu
Kuna ndoto ya mawazo. By the way, hizo ni nyingi sana za mawazo. Yaani mtu anaweza kuwaza kitu fulani sana mpaka akapatwa na stress, alafu akilala anakiota.
sana. Anakiota.
Na mwingine alikuwa anaangalia movie ya mazombi na ya nyoka anakonda na nini, akilala lazima wote nyoka.
Movie. Anaota. Na mwingine anaweza kuwa tu amemwangalia msichana akampenda au kijana na hata hawajaongea, lakini alipomwazia usiku akaota wamefunga ndoa.
Akampenda. Yes. Sana. Akamuota wamefunga ndoa, na hata sio kufunga ndoa, wakiwa kwenye mahusiano.
Umeona vitu kama hivyo?
Umeona, nataka kidogo utafsiri.
Naam.
Labda mimi ninaweza kuwa kuna kitu ninakielewa, lakini watu kuna kitu kinawachanganya.
Naam.
Kuna tofauti gani kati ya maono na ndoto? Maana ukisoma kwenye Biblia kuna watu wanasema nikaota kisha nikaota ndoto. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kama sijakosea, Mitume 10 inazungumzia habari za Kornelio. Biblia inasema akaona maono waziwazi, na maana alikuwa hajalala.
Akaona maono waziwazi.
Sasa maono na ndoto mimi najua ni kama vitu vinashabiriana, vinaelekeana. Sasa hebu tupe tafsiri, ndio tunapoenda watu kukupigia simu wakwambie waliona ama waliota ama walifanya na vitu kama hivyo.
Okay. Maono ni kufunuliwa mpango wa Mungu.
kwa habari ya mambo yajayo. Hiyo ndio kinaitwa maono. Kwa hiyo haijalishi umelala ukaota, lakini kama ndani ya kile kitu kuna mpango wa Mungu anakufunulia, hayo ndio yanaitwa maono. Ndoto ni kitu ambacho kinashabihiana na maono.
Na maono.
Vyote unalala unaota, lakini unalala unaona maono.
Na tofauti kidogo ya maono,
Maono hayaletwi na shetani,
hayaletwi na shetani,
na maono hayaletwi na wachawi.
Na maono si mpaka ulale.
Ndio nilikokuwa naendelea kwamba kwa hiyo maono yanaletwa na Mungu peke yake.
Ndio. Yes.
Ijalishi ni maono mabaya ama ni maono mazuri, lakini ni Mungu ndiye anayaleta, kwa sababu tafsiri ya maono manake ni kufunuliwa mpango wa Mungu.
Ama mazuri anayaleta mpango wa Mungu
Kwa hiyo Mungu anakufunulia kile ambacho yeye anawishi kukifanya au anaona kitafanyika ama kitatokea.
ukifanya kitatokea.
Na maono yako ya aina mbili, kuna maono ya kulala usingizi unaona, na kuna maono ya waziwazi.
Yes.
Unaweza ukakaa hapa huko peke yako. Mimi yamenitokea sana hayo, yamenitokea. Mtumishi wa Mungu anajua, tukiwa kwenye huduma kuna wakati naweza kukaa hivi nikamwambia tunaenda kwenye huduma, tutakutana na mazingira 1 2 3 4 5 6 7.
Kabisa.
Huyo hapa anajua.
Kabisa kabisa.
Unaona, yako mengi ambayo hatuwezi kuyazungumza hapa, lakini tunaenda tunakuta yale yale niliyoyaona.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo unaweza ukakaa hivi ukashangaa ni kama vile kausingizi kamekuiba sekunde kama mbili, kama shoti ya umeme tu, unapigwa pap, alafu vinakuja yale yote unayaona, alafu ghafla una mbona sijalala.
Yametokea. Ya. Pap. Yanakuja hapo hapo. Na kuna wakati yanaweza kuja kama mawazo. Umebebwa tu na
Of course na mawazo
umebebwa tu hisia na kiufahamu, na ni kama kuna vitu vinakuelekeza kichwani, unavihisi.
Ndio.
Ni maono haya.
Ni maono hayo.
Yes.
Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio tofauti ya maono na ndoto. Lakini kwa ujumla vitu hivi ni kama vinaendana.
Yes.
Lakini ndoto ndio zile ziko kwenye aina tano: ndoto za kweli, ndoto za uongo, ndoto za uchonganishi, ndoto za mawazo na ndoto za uchovu. Mtu akipiga kazi akachoka anaanza kuota maluelue.
Na kuna wakati nani makanga, wanaitwa makanga.
Ehe.
Nani?
Makuli.
No. Nani wapiga debe, makondakta.
Ndio.
Unakuta amefanya kazi amechoka, ile kupiga piga mabati ya nani.
Ndio.
Mwisho wa siku nakuta ule uchovu umehamia mpaka kitandani kwenye usingizi, unakuta amelala na mke wake na anapiga vile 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 tao tao.
Kariakoo, Kariakoo, tao tao.
Hiyo ndio inaitwa maana ya uchovu.
Ndoto ya uchovu, unaona? Sasa basi, kwa sababu kipindi kitaendelea, leo tunataka tutafsiri tu ndoto mbili, na utakapokuwa na ndoto yoyote, Mungu amenipa kipawa cha kutafsiri ndoto na maono. Sio wote waliojaliwa. Biblia inasema pana tofauti ya kalama, lakini Roho ni yeye yule atendaye kazi kwa wote. Mwingine apewa neno la maarifa, mwingine ufunuo wa Roho, mwingine hiki, lakini atendaye kazi ni Roho. Sasa mimi Mungu amenipa pia kipawa cha kutafsiri ndoto na maono. Kwa hiyo leo ninataka tutafsiri ndoto mbili, alafu tutaendelea. Ndoto ya kwanza ambayo ninataka tutafsiri ni ndoto ya kifungo cha umaskini. Nitarudia tena. Ndoto ya kifungo cha umaskini. Ndoto ya kifungo cha umaskini inakujaje? Inakuja hivi: ukiota hiyo ndoto usiwahi ikubali.
Kabisa.
Yaani ukija kuota hiyo ndoto usiwahi kuikubali.
Kabisa.
Ndoto ya kifungo cha umaskini, unaweza ukalala ukaota umeokota pesa nyingi sana, ama mtu amekupa pesa nyingi sana, mabegi kwa mabegi.
Kweli. Kweli.
Hiyo ni ndoto ya kifungo cha umaskini.
Kabisa.
Ukiikubali tu unakuwa maskini. Mwingine anaweza kaota tu hiyo ndoto akasema, inaonekana mwaka huu nitapata pesa nyingi, maana nimeota nimeokota pesa. Lakini nikwambie tu jambo tu la maarifa. Siku ulipoota ndoto, ulivyoenda kwenye biashara, ulionaje biashara yako? Ukajikuta biashara haiendi, maisha haiendi, pesa imefunga.
Kabisa.
Unaona?
Sorry kidogo.
Pesa imefunga, haipatikani. Kwa nini? Chanzo uliota ndoto, unaokota. Wengine mnaokota mashilingi shilingi. Unaona, mwingine anaota anaokota mashilingi shilingi. Hiyo ni dalili ya kifungo cha nini? Cha umaskini. Unaokota mashilingi ama unaokota pesa za noti nyingi, ama mtu anakupea pesa kwenye bahasha, ama mtu anakuhesabia pesa anakupa. Wakati mwingine wachawi wanakuwa wanaitumia hiyo mbinu kukuibia nyota ya mafanikio. Kwanza hiyo nyota inatafsiri kwamba wewe una nyota ya kushika pesa nyingi sana.
Inaonyesha kabisa una nyota ya kushika pesa, lakini pesa unazionaga tu kwenye ndoto na haziwezi kutokea.
Kwenye ndoto.
Ndio maana ukiota tu mambo yanaharibika, uchumi unaharibika, biashara zinaanza kufeli, maisha yanaanza kufeli, hali inakuwa ngumu.
Kweli.
Unaota unaamka, unaota mabilioni afu unaamka hata chai huna, hela ya chai ya kununua chai huna. Unaona? Hiyo ni ndoto ya kifungo cha umaskini. Lakini unaweza ukaota mtu anakupatia pesa alafu ni kama ananunua kitu kwenye ndoto. Anakupa pesa ni kama ananunua kitu.
Okay, sio ni kama ananunua kitu. Yaani kwamba unapoota mtu anakupatia pesa na mkono wake. Yaani ni nafsi yako mtu anakuwa anainunua
Yes.
katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana kuna mtu mwingine, okay, hatutaki kuchonganisha watu. Lakini kuna mtu aliota anapewa anapewa pesa na mtu na ikatokea.
Na ikatokea.
Jamani, ufunuo ndio huo.
Umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Lazima uwe makini sana unapoota ndoto za kupata pesa. Sijui unaota ndoto umekaa kwenye jengo kubwa la kifahari, unaota una gari, ni dalili za umaskini.
Kweli kweli kweli.
Ni dalili za umaskini. Waangalie watu wote wanaoota ndoto kama hizo, hawajawahi kufanikiwa kiuchumi.
Kabisa.
Ni wachache sana.
Mpaka ushughulikie.
Hatukatai Mungu anaweza kamuonyesha mtu aliyependelewa kwamba mwakani nitakubariki gari.
Kabisa.
Unaona? Na kweli Mungu anambariki gari, lakini 95% ya ndoto za magari, wengi mmeota unapata gari, lakini mpaka leo huna gari.
Hata sio hivyo, mtu mwingine anaota anaendesha gari.
Unaendesha.
Naendesha.
Amen. Sasa unaendesha gari lakini huna gari. Mwisho wa siku unabaki tu nimeota nina gari. Ndio maana mimi mtu mimi nikiota kwamba nimenunua gari huwa nakemea kwanza.
Ninaendesha.
Uzuri wa Mungu, hata kama ni Mungu ukimkemea atarudi tena.
Atarudi tena
Ukimkemea tena atarudi mpaka mara tatu.
mara tatu.
Ukiona ndoto inarudi mara tatu, hiyo ni ya Mungu na ni ya ukweli.
Hiyo ni ya Mungu.
Anza kuifuatilia, hata kama ni mbaya ama ni nzuri, anza kuifuatilia, anza kushughulikia.
Yes. Anza kuishughulikia.
Kwa hiyo kuvunja kifungo cha umaskini, kuvunja kifungo cha ndoto za umaskini na vifungo katika ndoto. Unaona watu wanakuja wanafungwa kwenye ndoto, wakiamka maisha yao yamefungwa na wajui kinachowafunga. Namna ya kuivunja hiyo roho ni kuishughulikia. Cha kwanza kuikataa kwamba kuanzia sasa sitaki hela za kwenye ndoto, nataka hela za kweli kweli zije.
Yes. Na pia hapo hapo ni kwamba vifungo vingi vinaanzia kwenye ndoto.
Na vifungo vingi vinaanzia kwenye ndoto, mtumishi wa Mungu.
Bible inasema hivi, mpanzi alipanda mbegu.
Ya.
Alafu alivyomaliza kupanda mbegu akaenda kalala.
Akala kulala,
Alipolala kumbe adui hajalala.
adui naye akaja
Akaja kwenye shamba hilo hilo akapanda magugu.
akapanda magugu,
Jamaa alivyorudi ameamka kwenda shambani akakuta mambo yameharibika.
anakuta magugu. Unaona, asante sana kwa ufunuo mkubwa.
Amen.
Ameturahisishia kwamba wengi wanafungwa kwenye ndoto. Unapolala adui ndipo anakuja.
Anapata nafasi.
Toka zamani mpanzi anapanda mbegu, anafurahia kesho mahindi yataota, lakini asubuhi anakuta michongoma imeota.
Imeota.
Kumbe usiku alipolala adui akapanda magugu. Sasa wengi wamelala kiroho, wanazikubali ndoto mbaya kwamba zitatokea, na miaka inaenda haitokei, kumbe ni magugu yanaendelea kuota.
Yes. Yes.
Hebu imagine unaota nyumba usiku, umejenga nyumba ya kifahari, alafu asubuhi ni landlord mnamuita anayekuja kudai pesa.
Yes. Yes. Kuna caretaker, kuna landlord, kuna agent.
Haya, hivyo hivyo. Ehe, sisi kule Tanzania, jamani mtatusamee, sasa hivi tunavyorekodi hichi kipindi tuko Nairobi, Kenya. Ndio maana unakuta tunachanganya lugha ya Tanzania na lugha ya Kenya ili Wakenya watuelewe vizuri.
Na ya
Kwamba kuna yule sisi kwetu Tanzania tunamuita baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba, yule ambaye amejenga nyumba yake na anapangisha.
mwenyewe.
Unaona? Sasa unaona unaota ndoto umejenga nyumba usiku, alafu asubuhi mwenye nyumba huyo hapa, lete changu, lete kodi ya nyumba yangu.
Leta changu.
Sasa tukuulize, ile nyumba uliyoiota usiku iko wapi?
Yote usiku. Na zile pesa ulizoota usiku.
Si ulipe sasa. Unaona unaota usiku na pesa nyingi, alafu asubuhi anayekudai deni huyu hapa, na una chakula na una cha kumpa.
Jamani. Na huna chakula.
Mtumishi wa Mungu, Waelezee kidogo. Unaona?
Nafikiria kwamba hili somo limekuja wakati sahihi.
Naam.
Ninaamini kila mmoja ana ndoto
kabisa,
na katika hiyo ndoto ina maana. Yawezekana Mungu ametutuma sisi ili tuungane pamoja na wewe kuishughulikia hiyo ndoto yako. Tunaweza mwambia Mungu kwa pamoja kwamba tuliota haya badala ya mabaya. Si Biblia inasema akageuza mabaya kuwa mema.
Kuwa mema.
So katika hayo hayo maono tukamwambia Mungu, shetani alikamata ndoto ya huyu mtu ambaye alitakiwa kusoma. Sababu kuna wengine wanaota pia wakati tunaendelea, kuna wengine wanaota wako madarasani, wako shuleni, na school fees inakosekana.
Wako shuleni Ndio.
Na kuna mtu mpaka sasa hivi anaotaga ndoto za ushago.
Za ushago. Maana yake ni kusema huyo nyota yake ilizikwa ushago.
yale maroho ya ushago, Ilizikwa ushago.
Ndio maana kila siku yale maroho yanamuonyesha kwamba wewe ni wa ushago, Utafanikiwa huko uliko kwenda.
Ni wa ushago. Ukiwa town.
Kwa maana yake lazima uivunje hiyo, Ushughulikie hiyo.
Lazima ushughulikie. So fuatilia, endelea kufuatilia hichi kipindi. Tunaamini kabisa kupitia hiki kipindi Mungu atakwenda kukufungua.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Yeah.
Barikiwe sana. Tulisema tutatoa tafsiri ya ndoto mbili, lakini naona muda wetu Ujumbe umekuwa mrefu sana.
Ujumbe umekuwa mrefu. Wasije wakasema tunawaboo. Hebu sikilizeni hapo, mtuambie kama tuendelee ama tusiendelee.
Ama Tusiendelee. Lakini pia Mungu anapokugusa kutoa sadaka yako kwa ajili ya kipindi hiki kiendelee kusonga mbele, sio jambo baya. Hii nayo ni ibada kama ibada zingine.
Ama kwa maana nyingine ni kwamba mtu akikufurahisha, kuna mtu anasema hapana, huyu mtu amenifurahisha, acha nimpatie zawadi.
Naam.
Hicho ndio tunachokimaanisha.
Ndio.
Kwamba kuna mahali maybe ulikuwa hauelewi. So kama neno litakuja kwako likufungue, likutoe kwenye usingizi na uelewe.
Ndio.
Mungu akikubariki, usisite kubariki watumishi wa Mungu.
Kabisa.
Tuko hapa. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Nafikiri kesho tutaendelea. Na kwa leo tuseme tu mbarikiwe.
Amen.
Na uache komenti yako hapo chini.
Yes.
Kulingana na chenye unakiona. Piga simu kwa mtumishi wa Mungu.
Naam.
Umweleze umekuwa ukiona nini, umekuwa ukiota nini, na nini kimefanyika kwenye maisha yako mpaka sasa hivi. Kama uliota umefunga ndoa na kweli umefunga ndoa, jina la Bwana libarikiwe.
Ndio.
So piga simu mahali pa kukuombea mtumishi wa Mungu atakuombea, mahali pa kukushauri mtumishi wa Mungu atakushauri. Mungu awabariki sana. Kama kuna neno la mwisho unaweza kusema basi.
Mungu awabariki. Kwa hiyo tutakuwa tunashughulikia ndoto moja baada ya nyingine. Leo tumeshughulikia ndoto ya kifungo cha umaskini. Kwa hiyo ninatamani wale wote watakaonipigia walenge hiyo ndoto.
Hiyo ndoto kama uliota hiyo.
Kama uliota, alafu kesho tutashughulikia kifungo
kingine mpaka tutakukuta tu.
Mpaka tutakukuta tu.
Tutakukuta tu.
Tutakukuta ulipo. Kwa hiyo usiwe na haraka, endelea kufuatilia kipindi. Tukisema tupokee ndoto zote walizoota, tutajikuta somo limeishia kwenye simu.
Limeishia leo tu.
Somo litakuwa limeisha leo. Kwa mwisho wa siku wale wanaotusubiri tuendelee watashindwa. Kwa tunaomba kwa kuwa leo tumezungumza kifungo cha umaskini, basi wacha leo piga simu yako tushughulikie kifungo cha umaskini na Mungu wa mbinguni atakubariki.
Amen.
Namba zetu sasa ziko hapo kwenye dashboard ya profile yangu ya YouTube, lakini leo nimeweka pia tangazo. Hilo tangazo liko na namba, unaona?
Ndio.
Angalia hapo namba utupigie na Mungu akubariki. Mungu akikugusa kutoa sadaka, kutusapoti kipindi kiendelee kuwa hewani, na Mungu wa mbinguni atakubariki na kukutendea mema. Amen.
Amen.
Barikiwe sana.